Mamlaka ya aina ya nne. Mamlaka ya aina ya nne. Hii ninataka niongelee hapa, itakusaidia sana. Hii narudia, itakusaidia sana. Hii ni mamlaka juu ya kuzimu na mauti. Bwana asifiwe. Ni mamlaka juu ya kuzimu na mauti. Biblia inaeleza kwenye kile kitabu cha Ufunuo, ile sura kuanzia ya kwanza, maandiko yanaeleza kuanzia ule mstari wa 17 Yesu alipofufuka hadi ule wa 18. Maandiko yanaeleza alipotoka kaburini akasema yeye ni Alfa na Omega, na funguo za mauti za kuzimu, funguo za kuzimu na mauti anazo. Sasa neno hili funguo za mauti na kuzimu anazo, zile funguo si funguo kama funguo hizi za kawaida. Zile funguo ni neno la kinabii, ni neno la kibibilia. Maanake mamlaka ya kuzimu Yesu aliichukua, alimnyang'anya shetani, na mamlaka ya mauti Yesu aliichukua, alimnyang'anya shetani. Ile siku Yesu amesulubiwa na siku ambayo roho yake ilichomoka katika huu mwili, roho yake Kristo ilishuka mautini. Iliposhuka mautini, ukisoma vizuri ile Wakolosai kwenye ile sura ya pili kuanzia mstari wa 14, akakamata yale mapepo yote yaliyokuwa yana nguvu na mamlaka juu ya maisha ya wanadamu, akayafunga mapepo yote, akamwendea yule Lucifer, lile joka, akalinyang'anya zile funguo zilizokuwa zina nguvu juu ya wanadamu kwenye eneo la kuzimu na zilizokuwa zina nguvu juu ya kuzimu, na Biblia inasema Yesu akachukua. Kwa hiyo tunapokombolewa na kuwa ndani ya neema ya wokovu, pia Yesu huwa anatukabidhi na zile funguo, maana yake na ile mamlaka ya kuzimu. Kwa lugha nyingine, kuzimu inakuwa haina nguvu juu ya Mkristo aliyekaa vizuri na Yesu. Kuzimu inakuwa haina uwezo juu ya mtu ambaye ametembea vizuri na Yesu, na hii mamlaka ikawa ndani yake. Lakini mauti, ninapoongelea mauti siongelei kitu kinachoitwa kifo peke yake, kwa sababu mauti ni roho kamili inayotenda kazi kupitia mifumo ya kuzimu. Mauti ni roho ambayo ipo kudhoofisha, ipo kuua ile hatima yako. Unaweza kuwa na uhai wako, lakini kuna vitu vimekufa, kuna vitu havionekani, kuna vitu havisogei. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho inayoitwa roho ya mauti. Na pia Kristo ametupa hizi funguo za kuzimu na mauti, na ndio maana anaongea katika kile kitabu cha Mathayo, tutakalolifunga, ile sura ya 16 na ule mstari wa 19, anasema tutakalolifunga pia duniani. Tunafunga kila eneo, tunafunga kwenye hiyo mipaka. Kwa hiyo zipo nguvu ambazo tumepewa ndani ya mamlaka ya Kristo. Kwa ipo mamlaka tuliyopewa ndani ya Yesu dhidi ya kuzimu na dhidi ya mauti, na mapepo ya kuzimu na roho za mauti zinafahamu. Nami nimeyanena haya ili wewe pia upate ufahamu huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.